Huyu ndiye mhubiri katili zaidi kwa waumini wake. Huyu ndiye mhubiri katili zaidi kwa waumini wake. Na wapambe, wafuasi, msitukane matusi mpaka baada ya kusikiliza upande wa pili wa hoja hizi ambazo mtakuwa mkizitetea. Msikie pia upande wa pili, huenda mnaweza mkajua pia Mungu hakumaanisha upande huo mmoja tu, alikuwa na pande na upande mwingine ambao ndio uliokuwa wa kiuchamungu, wa kibinadamu. Wapambe, narudia tena, hata kama utajibu hizo hoja, utajibu, utaamua utukane. Hebu tukana sasa, tukana ukiwa unajibu hizo hoja, unajibu hizo hoja, kwa kuwa kubishana na taarifa sahihi, kubishana na ukweli ni sawa na kuupiga teke mchokoo, ni sawa na kuupiga teke mkuki. Mwisho wa siku, pamoja na hasira zako utaumia, itategemea muda tu. Sikiliza hata kama ni upuuzi, na ndio maana hata kama ni upuuzi, ndio maana hata kama ni upuuzi unaona unakuvuta kuusikiliza. Hii ni tafsiri ya kwamba roho yako ndani inasema huu ni upuuzi, lakini wa neno la Mungu. Biblia inasema upuuzi wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya wanadamu, katika Wakorinto wa kwanza sura kwanza kuanzia mstari wa 15 16 hapa. Pengine nikusomee kidogo hapa. Upuuzi wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya wanadamu, kuanzia mstari wa 20, lakini kwa ajili ya nafasi mstari wa 23 sasa, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Wale waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu na hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa ni upuuzi ambao ndani una roho ya Mungu, ndio maana unausikiliza, ndio maana unakuathiri, kwa sababu wanaweza kusema kama hivi ninavyoongea ni wengi, kwa nini ya kwangu yawe na nguvu kwenye moyo utake kuyasikiliza? Ujue yana uvuvio, yana roho ya Mungu, kwa sababu vinginevyo ungeyapuuza tu mapema kabisa kwa kusoma title, kwa kuangalia thumbnail, ungeyapuuza. Lakini kule kuyafuatilia ni kwamba roho iliyoko ndani yako inavutwa. Hivyo ni vyema sana utakapotukana, tukana ukiwa unajibu hoja hizi. Nimesema kwamba huyu ndiye mhubiri katili zaidi miongoni mwa wahubiri makatili duniani kwa waumini wake. Huyu ndiye mhubiri katili zaidi miongoni mwa wahubiri makatili kwa waumini wao waliomo duniani. Mhubiri huyu analipisha faini wasiotoa zaka, waliojipangia sio waliopangiwa. Huwalipisha faini, huwaambia watalipa na riba au faini kwa wasiotoa zaka, kinyume kabisa na neno la Mungu na maandiko na Ukristo na Yesu mwanzilishi wa Ukristo. Anasoma maandiko gani? Hayo sitataka kuyaingia, ila mimi nitasoma maandiko ambayo kwa vyovyote vile yanaonyesha udhahiri wa mwanadamu gani atoe sadaka ya aina yoyote kwa Mungu na atoe akiwa katika hali gani. Sasa baya zaidi, namba 2, ni kwamba mtu asiyetoa zaka kikamilifu ama alivyojipangia ama alivyopangiwa, huyo mtu hujiondoa kuhudumiwa siku ya matatizo. Akiumwa hatapata huduma za kichungaji. Akiumwa hatapata huduma za kichungaji. Akifa hatazikwa kama muumini wa dhehebu hilo. Unajaribu kuona ni kwa kiasi gani Mhubiri huyu anapishana na kupingana na maandiko ambayo yanasema watendeni mema wanaowaudhi, wabarikini wanaowaudhi, adui yako akikupiga. Hebu nisome maandiko haya alafu nitakuja kuangalia la kutoa sadaka, lakini nasikitika sana, nasema mhubiri huyu ni katili, ni mhubiri katili miongoni mwa wahubiri makatili waliomo duniani kwa waumini wake ambao kwa sehemu kubwa wanakuwa wameshamsogeza sana kufika hapo alipo, wameshambeba sana, wameshatenda mema mengi sana kwa mhubiri huyo, wameshatenda mema mengi sana. Sasa wakija kuferi tu eneo la kutoa fungu la kumi sawa na alivyopanga yeye, kwa sababu sivyo Biblia ilivyopanga. Nitakujulisha Biblia ilivyopanga. Nisome katika hiki kipengele Warumi 12 mstari wa 19. Nianzie mstari wa 17. Mstari wa 17, Biblia inasema msilipe ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Unajaribu kuona Biblia inaagiza adui tumtendee mema, lakini muumini ambaye kahusika kutenda mema, kufanikisha mengi kwenye uhubiri wako, anakuja kukwama kwa sababu ya mambo kadha wa kadha anayokuwa yamemtinga. Unakuja kumfanyia kitendo kama hiki cha kutokujihusisha wakati wa ugonjwa wake ama anapokuwa amefariki. Wewe ni mhubiri katili zaidi miongoni mwa wahubiri makatili kwa waumini wao. Wewe ni miongoni mwa wahubiri makatili, kwa sababu Biblia inasema msilipe uovu, usimlipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Ni kwamba hata kama kwa tafsiri yako, ingawa nitasoma Biblia hapa utajua, ingawa hata kwa tafsiri yako ukisema mtu huyu ni muovu, lakini Biblia imetaka usimlipe mtu ovu kwa ovu, ovu kwa ovu, na usijilipize kisasi. Kisasi atalipa Bwana, atalipa Bwana. Wewe usimlipishe faini, usimlipishe faini, atalipishwa na Mungu. Najua Mungu alishaweka adhabu mtu asipotenda ubaya fulani, asipotenda wema fulani, Mungu alishaweka adhabu. Kuna magonjwa yatamkumbusha mtu huyo kwamba hili ni baya. Kuna mabaya yatamkumbusha mtu huyo kwamba hili ni baya. Mungu alishaweka hayo mapema. Wewe ambayo Mungu ametaka umfukuze mtu kwayo ni tamaa mbaya. Ngoja nikusomee hapa katika Wakorinto. Nikusomee katika Wakorinto. Huyu ndiye mhubiri mwenye katili zaidi. Nitakusomea ukatili wa mambo yake mengi kadha wa kadha. Katika Wakorinto anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Siseme msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hao ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa ngapi? Mstari wa 9, nimeanzia hapo. Sasa ni 11. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa aina hii msikubali hata kula naye. Maana yahusu nini kwa hukumu walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu ninyi. Mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Sasa hapa hakuna asiyetoa fungu la kumi. Kutoa fungu la kumi, sadaka ya aina yoyote, nitakuja kuelezea kwenye Agano Jipya kulitakiwa utoeje. Na nitakuelezea, utajua kulitakiwa kutoeje.
Toleweje? Hakuko hapa. Lakini hata kama kungekuwepo, huyu mtu usisubiri siku ya matatizo yake ili umuondoe, ili umuonyeshe tuko pamoja. Hapana, muondoe tu mapema. Kutenga ni kuadhibu mwili, kuiuisha roho. Mtenge, muondoe, mtenge, sio muondoeni katikati yenu, muondoe, mwambie kasali kanisa lingine. Yeye anasema si wanazimia, si baadaye anakufa. Ni ukatili tu, mtu wa Mungu. Una roho ya kikatili sana, una roho ya kikatili sana sana sana. Nisipoteze muda ili nipate nafasi ya kuja kuchambua kutoa sadaka kunakotakiwa, kutoa fungu la kumi kunakotakiwa. Nani mwasisi wa kanisa? Yeye alikuwa mfano kiasi gani? Alikusanyaje mapato kwa watu wake? Pengine utanielewa. Nimesema wafuasi wapambe. Tukaneni kwa kuzijadili hizi hoja nitakazozitamka hapa. Hoja ya tatu sasa ni kwamba huyu mhubiri ni mhubiri ambaye hunyang'anya majengo watu wake wanapomuhama, wahubiri wake wanaposema hapana, ndugu, tumeshindwana na wewe, tuachane na wewe. Hunyang'anya majengo kwa kutumia sheria dhaifu za nchi. Hunyang'anya majengo kwa kutumia sheria dhaifu za nchi, ili hali akiwa anajua ni dhambi kunyang'anya mali aliyochuma mtu, kwa sababu sio kivuli kinachojenga majengo, sio usajili wako wewe uliopenya penya ukaupata kwa njia za hapa na pale, sio usajili unaojenga majengo. Otherwise ungeweka kila mahali karatasi ile la usajili, ungeliweka kila mahali lijenge majengo na kufanya maendeleo yale. Mimi naongea ni mchungaji, ni mhubiri, nina waumini, lakini huenda ni moja wa waumini walio bora kimuonekano, kihali, kimaisha, kiuchaji, ila situmii njia hizo. Mimi ni mwanzilishi wa makanisa yote ya Kikosi Kazi cha Injili kote yaliko nchini. Huwa wananihama vijana wangu wananihama, sinyang'anyi hata kitu nilichowapa, hata nilichowapa huwa sinyang'anyi. Vinginevyo kama niliwaazima kwa maandishi maalum, na hata wengine niliowazima walionyesha kukatalia, sikunyang'anya. Mimi nimeona ndiye ni moja ya watu waliopata thamani kubwa kwa waumini wangu na wasio waumini waliposikia na kuona hayo. Lakini pia duniani tunapita. Ni afadhali ungekubali kupata hasara, mwingine apate faida. Kikubwa wewe usiwe ndio ulio. Sasa nisome maandiko hapa, nisome maandiko katika Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 6 anasemaje? Sura 6 mstari wa 6, nianzia 6 hiyo. Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa ya kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa, maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu, bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Huyu kiumbe, huyu mhubiri, ndio maana hawamuhami, sio kwamba amewafunika kwa neno la Mungu. Mimi ni mhubiri naongea nao, nakwambia tu basi tu basi, kwa sababu kitisho watanyang'anywa mali ambazo waligharamika. Ni katili, ana roho ya kikatili kweli jamaa, ana roho ya kikatili sana mhubiri huyu. Utajibu kwa hoja hizi, utajibu kwa hoja. Mimi nakuhubiri haya, alafu pia mimi ni mfano wa hayo ninayoongea. Mimi ni mfano, mimi naachia wachungaji ambao wanaamua kuachana mimi kwa sababu kuna vitu hatuelewani, kuna vitu wanaona siko sawa. Huwa nawaachia majengo, nawaachia mali walizo nazo pale kanisani. Kama kuna waumini wanaonitaka mimi, wanaotaka imani yangu, wao ndo wanaondoka chini ya yule, wanaanzisha sehemu nyingine, wanaendelea kujifunza kwangu. Hivyo ndo neno la Mungu. Lakini jamaa anakuambia sheria, unajua natumia sheria ya kipofu Na kuzitafsiri kiupofu ili muumize watu, lakini wakati hukumu ya mwisho, hakimu wa mwisho, sio sheria za nchi, hata zingekuwa zinamaanisha hivyo, lakini nakuhakikishia sheria hazimaanishi hivyo. Ndio maana wakati fulani Waziri Simbachawene alipoenda kulalamikiwa na mhubiri mmoja kwamba nanyang'anywa mahali ambayo nilitaabikia, nilisumbukia, nanyang'anya kwa minajili 1 2 3 etu kwa sababu nianza chini ya kanisa fulani. Simbachawene anasema hapana, wewe sajili kanisa lingine na hakuna kunyang'anya hizo mali. Aliposikiliza ile story, kwa sababu alijua hakuna sheria inayoruhusu hayo. Wewe ingiza kwenye bodi ya wadhamini, sema dini yako ni taasisi, ni ingize kokote, hakuna sheria itakayotafsiri hivyo, kwa sababu bodi ya wadhamini yenyewe mpaka iwe bodi ya wadhamini, sheria ya RITA inataka hivi: mtu mwenyewe aandike barua aseme, mimi kwa utashi wangu mwenyewe, kwa kupenda kwangu mwenyewe, ninatoa zawadi mali hii ya kanisa, natoa zawadi mali hii ya kanisa ili iwe chini ya kanisa fulani, chini ya bodi ya wadhamini na vitu kadha wa kadha. Sio vile tu mlivyoandika kikatiba tayari hizo mali ziko chini ya kanisa. Hapana, hapana. Na hata kama kuna watu kwenye dini hizo wanaandika barua ya aina hiyo, ujua na kuwa wameandika wakiwa na kinyongo na wakiwa wanalazimishwa. Huyu ndiye mchungaji, ndiye mhubiri katili zaidi miongoni mwa wahubiri makatili waliomo duniani wanaofanya ukatili kwa waumini wao. Hoja ya nne, huwatwisha kongwa waumini wake akiwaambia ni nadhiri. Huwatwisha kongwa waumini wake akiwaambia ni nadhiri. Anawaambia waahidi michango, waahidi michango, licha ya fungu la 10 ambalo lina riba, lina faini, lina penalty, lina adhabu usipotoa, bado waahidi waumini wake michango kwamba ahidini mtafanya nini. Na wakiahidi tu wanaanza kusomewa maandiko, usichelewe kuitoa nadhiri, usichelewe kuitoa nadhiri, na wakati huo pengine nyingine hawajatoa na waaidisha nyingine, nyingine hawajatoa na waaidishia. Huyu ni mhubiri katili, ana mafundisho ya kikatili na waumini wake wako hapo hawajapata ushauri mzuri, kwa sababu ya hoja namba 5 inayosema huwatishia kifo mabaya wanapomuhama. Sasa nitawapa maarifa ambayo hautakufa hivyo anavyokutisha, na wengine ambao waishaondoka wakufa. Ngoja nikwambie ujanja unaotumika kuonyesha walikufa au wamekufa. Ngoja nikuonyeshe ujanja unaotumika hapa. Huwatwisha kongwa waumini wake akiwaambia nadhiri. Ngoja nikufundishe kidogo kuhusiana na nadhiri. Vitu hivi kuhusu sadaka nimeandika kitabu maalum kwa moja ya sababu inayofanya upate mapigo mfululizo ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi, huku ukimwambia ukitaka Mungu akubariki kwa sadaka hiyo. Ndivyo nimemaanisha hivyo kwenye kitabu hicho. Sasa nikufundishe kwenye nadhiri, nimeandika kwenye kitabu hicho nadhiri. Nadhiri sio kitu unachoambiwa ahidi. Nadhiri ni kitu unachosema Mungu, ikiwa utanitendea kitu fulani, nitakufanyia kitu fulani. Na mara nyingi nadhiri huwa kinakuwa ni kitu cha siri kwenye moyo wako, si kitu unachokitangaza kanisani. Alitoa nadhiri hiyo Hana, mke wa Elikana, ambapo alisema Mungu kinipa mtoto nitamtoa kuwa sadaka. Unaweza ukamwambia mtu mmoja wawili walio karibu na wewe. Alitoa nadhiri hiyo mtu mmoja, nimesahau jina lake. Alitoa nadhiri kwamba kitakachonipokea nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa. Akaenda kumpokea mtoto wake, binti yake. Utajaza hapo, nimesahau jina lake katika kitabu nadhani cha Waamuzi pale. Kitabu yes hivi. Utajaza hapo. Haya, hujui kusoma sawa. Ningeamua kutafuta ningekutafutia. Unaona nadhiri wanatoa watu Kwa yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe kutoka kwenye moyo wake anasema hapana, hapana, Mungu, ili jambo ukinifanyia mimi nitakufanyia 1, 2, 3, nitatoa kitu 1, 2, 3. Hiyo ndo nadhiri. Kuahidi sio nadhiri, hicho ni kitu cha kwamba ningependa Mungu nikufanyie kitu fulani kwa upendo wangu, ila sina, basi ngoja nipambane nikipate ambacho nikikipata nikiwa sijatindikiwa nitafanya. Ni kitu cha upendo tu wa mtu anajaribu kujifosi kufanya vitu zaidi ya uwezo wake, kitu ambacho kwenye Biblia isingetaka pia uahidi kitu ambacho huna. Biblia inataka utoe directly, utoe tu moja kwa moja sawa sawa na sadaka inatakiwa itolewe kile ulicho nacho, sio kudaiana daiana kanisani, kugeuka ni mahakamani pa kudaiana daiana, ambao mliahidi, ambao mliahidi. Ndio maana watu sasa hivi wanachukia kuabudu, na hata wanaoabudu wanaabudu kwa shingo upande, kwa sababu ya ukatili na utapeli wa wahubiri kwa kusoma maandiko kikatili na kitapeli. Huyu ndiye moja kati ya wahubiri makatili zaidi miongoni mwa wahubiri walio makatili duniani. Kama wako, basi huyu ni miongoni mwa wahubiri makatili zaidi. Utishia kifo, nimesema la tano, utishia kifo mabaya wanao muhama. Nikwambie mtu wa Mungu, ni kweli ana mema mengi na kwamba ukihama utakufa. Hapana, hapana. Nimesema mara kadhaa, hata ukimsema vibaya tu unakufa. Mimi hii huenda mara ya 10 huwa anaongeaga udhaifu wake, nasema ni Masihi. Hapana. Yesu, Paulo waliwasema wahubiri. Paulo amemsema Kefa, anasema Kefa alistahili makofi, alistahili hukumu. Anasema nimemkemea Kefa mbele ya wote, nilimwambia Kefa mbele ya wote. Yesu amewasema viongozi vipofu, wenye makuhani, makuhani akina Elia, akina Yeremia, kina Mikaya, wamewasema manabii makuhani vibaya walipokosea. Mimi nawaambia hawa vijana wa sasa hivi wanaowatisha, sijui mkiwakosoa mnakufa. Hawa ni wahuni tu, wanatumia mazingira ya udhaifu wenu wa kujua maandiko kuwakosoa, si ukimhama. Hapana. Kuna kipengele kadogo anakokatumia pointi fulani hapa, nimesema huwashikilia waumini wake kwa uzi wa buibui. Huwashikilia waumini wake kwa uzi wa buibui. Kakipengele kadogo tu ambako hufanya waogope kumuhama. Waogope kumuhama ni kakipengele ka kitambaa kichwani. Uzi wa buibui, kakipengele ka kitambaa kichwani. Sasa hicho kitambaa kichwani ngoja nikisome, afu pia nikwambie Biblia inaruhusu kuhama ikiwa umegundua haya mambo si sawa. Hata ukiwa hapo mbona utakufa? Hata ukiwa hapo mbona umekufa? Kuna watu ni waongo na mnakili, ni waongo kwa mambo mengi, ni waoga kwa mambo mengi, kwa sababu ya namna hizo za hovyo za huyo mhubiri. Mbona napo mmekufa? Mbona napo umekufa? Heri kafe ukiwa unatafuta nafuu. Sasa ngoja nikusomee kipengele haka ka nani haka ka kitambaa kichwani. Nisome kote ka kitambaa. Mstari wa 4 wa Korinto wa kwanza 11 mstari wa 4. Nisome yote alafu nikuchambulie ka eneo ambako huwa asomagi huyu mtu wa Mungu, asomagi kwa sababu ni mhubiri ambaye alipogundua kanika udhaifu ambako ukiwashikilia waumini watakuamini sana kwamba wewe unamfuata Mungu kwa kila neno. Ndo ametafsiri tu vitu fulani tutatu hapa. Kuna tu vitu kama tutatu tunne hapa. Ha, tafsiri ya gusi. Haya, twende nikusomee yote alafu nikuchambulia sito tafsiri.
Inasema hivi: kila mwanamume asalipo au ahutubupo naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Nianzie 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au ahutubupo naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au ahutubupo bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana si ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Yuaibisha, yuaibisha, sio anatenda dhambi, yuaibisha. Ila nitakwambia mengine haya. Tutumie hivi, tutumie neno hili. Mwanamke anapohutubu, anapofundisha, anapohubiri, anapofundisha, anapoomba ni dhambi. Tutumie hivyo, nakubali hilo. Ila Biblia inasema yuaibisha, anaaibisha, si dhambi. Tena anapoomba na anapohutubu na anapohubiri, sio anaposikiliza kanisani, sio anaposikiliza. Okay, sasa wakati ule wa kuomba, huo ndo angefunika kichwa. Nikuchambulie sasa haya mambo taratibu. Wakati angekuwa na kitambaa mkononi, anapoomba afunike hicho kichwa, ila nitakuonyesha mbadala wa kufunika. Angekuwa na kitambaa wakati wa kuomba afunike, wakati wa kuhubiri afunike. Lakini ndo Biblia ilitaka. Biblia ilitaka wakati anapoomba. Hii hata ukibishia, utabishia uzoefu, upambanaji. Lakini umeelewa. Kwa sababu mimi naongea na roho yako ya ndani sana. Jambo la pili. Tunakwenda sasa, tunakwenda msari. Mwanamke anapohutubu au anapofundishwa, anapofundisha au anapoomba afunike. Anaposikiliza anaweza akaacha, ila anapohutubu na kuomba. Twende 6. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke, ni aibu, sio dhambi, ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake na kunyolewa, na afunikwe ikiwa ni aibu. Ikiwa ni aibu na afunikwe, sio ikiwa ni dhambi. Nakubali ni dhambi, nakubali. Kwa maana kweli 7, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke alitoka katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili, na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Awe na dalili, sio dhambi, ila tu awe na dalili. It's okay. 12. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye. Hey, no. Mstari wa 11, pointi kubwa sana hapo, mstari wa 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Si mwanamke pasipo mwanamume, wala si mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Huku kwa Bwana hatutamhesabu mtu kwamba huyu ni mwanaume kama hajaoa. Hatutamhesabu mtu kwamba ni mwanamke kama hajaolewa. Lakini huyu mhubiri amewashikilia waumini kwa uzi wa buibui. Hata wajane wanafunikwa kitambaa, mabinti wanafunikwa kitambaa, watoto wanafunikwa kitambaa. Hahubiri, haombi, anafunikwa kitambaa. Ako ndo kakipengele nyeti ambako yani wamekashikilia, yani ako akiondoka hapati kanisa lingine lolote ambalo anaweza kasali lililo na ukamilifu. Hata kwangu wanakujaga lakini wanasema, ufuniki kitambaa nasi sitakuja kufunika. Mimi nisema Mungu sio huyo mhubiri wenu. Mungu yuko juu, alileta utaratibu na waumini na kina Yesu waliabudu kwa sura ambayo ndio mfano, sio huyo mhubiri wenu. Huyo aliwachezea kiakili, aliona hiyo ndo njia ya kuja kuwaburuta atakavyo na kuwatisha kwa kila namna. Ndio maana naambia mkihama mnakufa, mkimsema mkimkosoa mnakufa. Bwana we, tungesha kufa. Haya, kama ni kufa mimi na nife, lakini nitakufa wakati roho yake na roho za wanadamu zinajua Nilikuwa nikiongea mambo ambayo ulikuwa ndo uchamungu ndo ubinadamu. Haya, tuendelee. Mstari wa 12, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vivyo hivyo asili yetu hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Amwombe Mungu amwombe. Wakati mwingine wote anaweza akawa, lakini inapendeza. Oneni wenyewe, si lazima, oneni wakati wa kuomba. Haya, twende niendelee mbele. Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini 15, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya kitambaa ya mavazi. Mmoja anasema kama nywele ndefu ni badala ya mavazi, kwa nini tunavaa mavazi huku chini? Sema wewe huku chini kuna nywele ndefu huku. Nywele ndefu ziko kichwani kwa sababu huko ndio unapewa badala ya mavazi. Umewashikilia watu kwa uzi wa buibui, brother, ukiwatisha vitisho vya kila namna. Haya, nimalizie kwa topiki ya kutoa sadaka, kutoa fungu la 10. Alimaarufu unasema lipa zaka. Haya, umechukua kwenye Malaki, alipe zaka. Faini umeitoa wapi? Nataka nikwambie brother, kwenye Agano Jipya mwanzilishi wa Agano Jipya ni Yesu. Mfano wa tuabuduje Agano Jipya ni Yesu. Ni kweli umejitajirisha sana kwa sheria hizo, lakini baba yako aliyeanza imani, mimi ningetamani umalize vizuri. Umalize vizuri. Mimi ni rafiki wa kweli, kama ilivyoandikwa katika Mithali 28 mstari 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Na katika Mathayo sura 10 kwanza mstari wa 8 kwamba msiende katika nyumba isiyo ya Wayahudi, ya Waisraeli, ya Wasamaria, nendeni katika kwa kondoo wangu waliopotea. Mimi naona ni vema ningeanzia na wewe, kondoo wa Mungu. Umejitahidi na bila shaka umeona nimekupongeza kwa mengi, umejitahidi kwa mengi, lakini maliza vizuri. Maliza vizuri. Sijajua haya ya uliojichanganya nayo haya ya corona haya, sijajua imekuweka hatua gani. Hayo ulijichanganya mwenyewe, usituingize wengine, ulijichanganya mwenyewe. Mtawala fulani alipokuwa na msimamo fulani uliunga mkono ukasema ni neno la Mungu. Mtawala mwingine alipogeuka ukaunga mkono nayo ukasema ni neno la Mungu. Pale ulijiapiza sana mtawala wa kwanza aliposimamia msimamo na kusoma maandiko yaliyo katika nyakati, sema watu wangu wamuombe Mungu na kuacha njia zao mbaya. Ulijiapiza sana na kusisitiza sana maandiko hayo. Baadaye mtawala akabadilika, ukabadilika. Sijajua pale ulikuwa na mawindo gani na maslahi gani. Nyuma kule ukua hivyo sijajua, lakini kama kuna rehema na kuna namna ambayo Mungu hakuhesabii dhambi na baya kwa hayo, basi rekebisha na haya. Mimi natamani, mimi ndo rafiki wa kweli. Sasa nikujulishe mtu wa Mungu, baba yako Yesu Kristo hakuwa tajiri kama ulivyo wewe, na utajiri wako kwa vyovyote vile unasadikika, ni wazi, ni kwa njia ya ukatili ulionao. Baba yako alikuwa na maelfu ya watu, lakini muangalie Yesu Kristo, umwangalie Yesu Kristo. Mara kadhaa alikuwa hana hela hata ya kulipa kodi, mpaka alienda aliwaambia, kavueni samaki wa kwanza mtakayempata ndiye toeni, mpasueni, mchukue shekeli tuje tulipe. Kuna maeneo ambayo alienda na wanafunzi wakabaki watu wako 10 na wanafunzi wako 12 na yeye wa 13 na makutano, lakini chakula chao kikabaki ni samaki wawili tu na mikate mitano. Alikuwa ni mhitaji, alikuwa na upungufu wa vitu vingi. Wanafunzi wake amekufa tu, hata mwezi hata siku 40 hazijaisha, hawana chochote, wanaenda kuvua samaki uchi, hakuachia chochote.
Bila shaka soma maandiko yote, hauoni mali alikazia watu wampe fungu la kumi. Alikazia watu wampe fungu, yani kumpa tulie fungu la kumi lenyewe. Alichojua watu wanatakiwa waache uovu, yale ambayo nimekusomea hapa mwanzo, ambayo ndio natakiwa utenge watu kwayo, yale yaliyopelekea Sodoma na Gomora kuchoma moto wakati wa Nuhu kuangamizwa ulimwengu. Hayo yanayoleta madhara kwa jamii, kwa watu wengine, hayo ndio ambayo itakiwa uwe mkali kwayo. Sio hii njia unayotumia kwenye fungu la kumi. Huo ni utapeli, huo ni ukatili, na hao watu hauwasaidii, hao unawaumiza. Ni kweli umewashikilia kwa uzi wa buibui, kwa tu vitu tu ajabu ajabu tu. Hakuna kanisa la kweli kama hilo. Kwa kipimo gani? Una waumini gani? Mbona tunaona tu ni misketi tu fulani mipana, misuruali mipana isiyo na mpangilio, mingine imepauka, mingine mishati imechanika kwenye koo la umu. Mbona ni wakali tunao umu kwenye ofisi za umma hizi, kuna maaskari, kuna mahakimu, hatuoni ule uchaji anasifiwa kwamba huyu apokei rushwa, huyu hatuoni hiyo sifa kwamba huyu ni mwaminifu sana, hatuoni. Tunaona tu anajichanganya na rafu zote zilizoko ulimwenguni. Umesaidiaje watu hao? Umewagiribu tu akili brother. Hakuna kanisa kama la kwako. Mtu akitoka amekufa. Kusomee maandiko ya kutoa matoleo Agano Jipya. Kutoa matoleo kuanzia Agano la Kale lakini mpaka Agano Jipya. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari, Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandaye haba ni swala la utashi. Nitakusomea sasa mstari unaofuata. Ni la utashi. Ukipanda kidogo utavuna kidogo. Sasa nisikilize, utakimbilia kutoa. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Umpenda Mungu atoae kwa moyo wa ukunjufu. Niishi hapo. Anapenda utoe, mtu atoe kwa ukarimu, sio kwa kitisho, sio kwa lazima. Wewe ni mhubiri katili tu. Unasikitisha pale ambapo huhusiki kwenye kuzika ama mtu kupata huduma za kichungaji akiumwa ama akifa. Wewe jamaa una roho ngumu sana. Una roho ngumu sana, una roho ya kishetani sana. Na roho ya kishetani sana, sana, sana. Mimi ni mchungaji. Mimi waumini wangu anaweza kukaa hata miaka 3 hajawahi kutoa fungu la kumi. Hajawahi. Lakini namsaidia aache uovu. Uovu, aache kuwafanyia watu vibaya, kuwasema watu vibaya, kuwatendea watu vibaya. Na namfundisha njia ya kupata fedha, kutunza fedha, kupata maendeleo. Yeye mwenyewe anakuja kufika mara anasema ngoja nini nimbariki, nijitoe kwa Mungu. Aidha fungu la kumi anaamua kulipa hata vile ambavyo alikuwa hatoagi, anaamua kusema ngoja nikusanye vyote nitoe. Mtu wa Mungu, mimi ni mmoja kati ya mhubiri niliye na heri kweli. Sina mali kama nyie, sina mali mimi napambanaga hata kununua kamera milioni 1, milioni 2. Mimi nakuaga sina hela. Yaani hata hapo ukija kunisearch hapa sina hela, lakini nahisi baba zangu wahubiri ndio maana walilala kwenye mapango, walivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji. Baba yangu Yesu, mitume, hata watu walipotoa kina Anania na Safira, lile mnalowatishia watu hawakumtolea mchungaji, walitoa kwa ajili ya kugawana na watu. Na alichokosea Anania pale sio kuiba, ni kuongea uongo. Petro ameongea wazi. Kwa nini unamwambia uongo Roho Mtakatifu? Hiki kitu kilikuwa mikononi mwako, ungetaka wewe utoe shingapi? Ndo anachoongea Anania pale.
My brother, mimi ni mhubiri. Mimi kwa majina yenu ya duniani mungeniita mimi ni askofu. Nakwambia haya kwa mifano, sikuonei wivu. Nakwambia kwa mifano, mimi ndo ninavyoishi. Kweli si tajiri. Kuna siku moja hata nimepambana pamoja na vijana wangu waumini wakajitahidi tukanunua ka Alphard. Kuna kijana mmoja yuko Zanzibar ananicheka mpaka kesho, anasema yule mhubiri wa Alphard aliponunua Alphard alitangaza mpaka mtandao. Yaani hapo ndo tukapambana milioni 19 tukanunua Alphard. Na baadaye tukaja kununua Kenta ya milioni 26, 27. Hivyo ndo nimejitahidi pa mwisho, pa mwisho. Lakini naamini wote tutakuja kufika mwisho wa safari zetu. Ninahisi mimi nitakuwa na heri kuliko wewe kwa kuwa nina reference ya baba zetu waliishije, hawakujitanguliza. Paulo anasema kweli imetupasa sisi kula kuvuna, katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 hapa. Malizie hii sura ya 9, anasema katika mstari wa 9, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa mtumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tunapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi ni si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Mstari wa 14, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubiri Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwa ajili yangu mimi, maana mimi ni heri nife kuliko awaye yote abatishe huku kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi kwa hiari yangu nitapata thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu, ni kwa mafungu ya 10 nimeaminiwa uwakili. Nitende tu kwa hiari na mtu atoe kwa hiari. Na katika Kutoka 15 mstari wa 2, Mungu amesema kanichukulie sadaka kwa mtu ambaye moyo wampa kupenda, sio kwa kitisho. Tumeona mengi wengine duniani humo. Najua ndio kwa haya mnasema eti ni ma VIP, eti mna uwezo wa kuiambia serikali nifungie, sijui nifunge, sijui niadhibu. Haya, iambieni hiyo serikali, tuonane bandarini kule, tuonane kwa hakimu wa mwisho na mhukumu wa kweli. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayeuawa ama afaaye kwa ajili ya jina la Bwana, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Maranatha.